ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
إن الحمد لله نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين، آمين يا رب العالمين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtukufu wa darja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kutosahau kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuogope Allah kwa kutekeleza maamrisho yake na kukatazika na yale makatazo aliyotukataza, ambamo humo ndani ya mawili hayo ndimo ambamo unamopatikana ucha Mungu. Allah tunamuomba atujalie tuwemo ndani ya wacha Mungu. Ndugu zangu, katika maada yetu ya leo tumeona tuzungumzie alwahdatu fil Islam, umoja katika Uislamu. Walillahi alhamd. Kwa nini nikawa nimeichagua maada hii? Walillahi alhamdu, kweli tuko ni wamoja, tunaona tunasali kwa pamoja na mwelekeo wetu ni mmoja, lakini kuna matatizo katika nyoyo zetu. Kuna hikdun, kuna vifundo, kuna chuki, kuna bughdha, kuna nyoyo za wivu, kuoneana wivu uliokuwa mbaya. Kwa hiyo ndio maana nikasema tuweze kuchagua mada hii ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitangulia kwa neno akizungumza akisema, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. Alhadith. Mtume rehma na amani ziwe juu yake amezungumza akisema, hamtoingia peponi mpaka muwe ni waumini wa kweli, na wala hamtokuwa ni waumini wa kweli mpaka muwe mmependana. Ndugu zangu, mapenzi ya dhati yanayotokana ndani ya nyoyo za Waislamu na waumini wa kweli. Kama watakuwa hawako katika Uislamu na waumini wa kweli, hawana mapenzi, watabaki kuwa katika majina ya kuitana tu na umadhehebu wao. Akimwangalia mtu anamtazama juu mpaka chini, akimtazama juu ana ndevu hana ndevu, ataanza kumdharau.
Kwa jinsi alivyokuwa upendeleo wake upo katika moyo wake, akimtazama juu, akiangalia yukoje, na mpaka akimshusha mpaka chini, akimtazama kanzu yake ni ndefu au ni fupi. Kama yeye ana upenzi katika sehemu hiyo, basi atamweka kuwa huyu ni jamaa yake na ni rafiki yake, kama atakuwa anaendeana na mtazamo alionao yeye. Na haya siyo mapenzi ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuja akatuelezea mapenzi ya Uislamu kuwa yaongozwe na mavazi watu waliokuwa nayo wala na madhhabi waliokuwa nayo, bali Allah subhanahu wa ta'ala huwa samakumul muslimina min qabl, yeye ndiyo ambaye alikuiteni Waislamu tangu zama hizo. Kwa hiyo hizi adresi zetu tulizonazo za madhhabi, huyu ni mtu wa Imamu Shafii, huyu ni mtu wa Ahmad bin Hanbal, huyu ni mtu wa Imamu Malik, huyu ni mtu ambaye wa Abu Hanifa. Haya ni katika vitambulisho, anwani na adresi zao, ili watu waweze kufahamiana katika mambo ambayo yanayokuwa katika umoja. Wenzetu walikuwa katika umoja wao, na yale ambayo yaliyohitilafianwa walikuwa wakihitilafiana, lakini hawakuhitilafiana katika nyoyo, bali katika matendo. Allah anasema wala yazaluna mukhtalifun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala hawatoacha watu kutofautiana, hawawezi kuwa sawa, wawe katika maumbile aliyowaumba Allah, wawe katika fikira alizowaumba alizowawekea Allah, basi ni lazima watatofautiana. Katika mtofautiano wao usiwapelekee kuwaona kwamba wao sio Waislamu au wenzao sio Waislamu, na wakawakufurisha wakawartadisha. Hili ni jambo baya katika imani ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuzungumza akisema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqatih, enyi watu mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife nyinyi, wala msife nyinyi isipokuwa mfe mkiwa ni Waislamu. Na hapa akaleta wao atfi ya kuunga kutoka tunakotoka na tunakoelekea, akaja akasema kama kweli nyinyi ni Waislamu wa kweli, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni wote katika kamba ya Allah. Wengine wakafasiri kitabullah, wengine wakafasiri dinullah, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi tuelewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuwe ni wamoja, hata kama hatukai pamoja, lakini tunatakiwa tuwe ni wamoja katika nyoyo zetu za itikadi yetu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya ndiyo yanayotupelekea tuwe ni Waislamu wa kweli. Nguzo zetu za Uislamu zinatuonyesha umoja. Allah akasisitiza akasema, wala tafarraqu, baada ya kuwa mshikamane, wala msifarikiane, msigawanyike, mkatukanana, mkagawanyika, mkawa maadui. Allah ametukataza hivi. Lakini leo tuna mtihani mkubwa tulionao. Tumegawanywa Waislamu, tumekubali kugawanywa Waislamu katika madhahibi yetu, tumekubali kugawanywa Waislamu na tumegawanywa hata hivi sasa kidogo afadhali katika mambo ya siasa. Ilikuwa mtu akiwa katika chama fulani basi anahesabika mtu huyo sio Muislamu, bali aliyoko kwenye chama fulani ndio Muislamu, hali ya kuwa vyama vyote hivi hakuna chama hata kimoja ambacho ni cha dini. Tumepelekea mpaka kugawana katika masala ya vyama. Mtu akiwa chama fulani basi huyu ni kafir murtadi, na hata kumsalimia usimsalimie. Tumefikia kugawana hata katika masala ya sherehe zetu mbalimbali za kumsherehekea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nagusa sehemu ambazo na nyinyi ni mashahidi wa kuweza kuzifahamu na kuzikumbuka sehemu hizo. Masala ya Maulid Nabawi, kwenda kuangalia mtume kazaliwaje, mtume kaishije. Basi inafikia mahala anayeyapenda maulidi na asiyeyapenda maulidi ni uadui baina yao na kukufurishana kabisa. Ikafikia mahala mtu anayekuwepo katika sehemu hiyo akaonekana kwamba yeye ni kafiri, hafai, na huyo anaye Kuwa asherehekei basi akaonekana ni murtad kabisa, hafai katika Uislamu. La, tunatoa wapi habari hizi? Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo sheitani anatuchezea ili mradi tuone kabisa kwamba sisi sio wamoja. Lakini tumegawanywa pia katika sehemu ya mwandamo wa mwezi, mwandamo wa Shaabani kuingia Ramadhan. Ikiingia Ramadhan, wale wanaoanza wanaweza wakawakufurisha wale ambao wanaochelewa kuanza kufunga Ramadhan. Tutakwenda sambamba tukaitana ndugu kwenye tarehe 10 kuendelea mbele, na ikifikia tena Ramadhani 28, 29 watu wanaanza kuitana makafiri, na ukiandama mwezi tayari tunaanza kuitana makafiri, hali ya kuwa ni masala ya kiikhtilafu ambayo yalikuwepo tangu enzi hizo, lakini leo yametupelekea mpaka tukatofautiana kabisa, tukatukanana, tunakashifiana, na mtu anaondoa ile haiba ya Uislamu, akamuona mwenzake sio Muislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hili ndilo ambalo limenivuta nikasema kwamba yote haya tuone ni ikhtilafu. Allah ashazungumza, wala yazaluna mukhtalifun. Uelewa kila mtu ana wake. Inawezekana mkaingia darasani mkasoma wote, watakaofaulu sio wote, na inawezekana mkaingia darasani kuna wengine wakafahamu, wengine wasifahamu. Waqul rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ametufundisha akimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kila aliyemfuasi wake ya kuwa sema, Mwenyezi Mungu nizidishie elimu na uniruzuku fahamu. Kumbe fahamu ni riziki ambayo ni kipawa maalum ambapo hapewi kila mtu. Inawezekana ukasoma sana mpaka university, lakini mtu ambaye amesoma A level akakupita wewe kimaarifa, akaelewa kuliko wewe ambaye ulisoma kidaraja, ukasoma jamia chuo kikuu, mwenzako akawa yuko sana ya thanawi au yuko mutawasita, lakini akawa ana maarifa, ameelewa vizuri kuliko wewe ambaye akisoma unauliza, wewe ulisoma thanawi, wewe ulisoma jamia wewe? Hivi ndivyo ilivyo. Tuache dharau za kudharauliana. Waislamu tunadharauliana. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza katika surati Al-Hujurat akisema, ya ayyuhalladhina amanu la yasharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Allah anasema, enyi watu mlioamini, waumini wanaume wasiwadharau waumini wanaume wenzao, huenda hawa ambao wanaodharauliwa wakawa bora kuliko hawa wanaowadharau wenzao. Wala wanawake wa kiumini wasiwadharau wanawake wa kiumini wenzao, huenda hawa wanaodharauliwa wakawa bora kuliko hawa ambao wanaowadharau wenzao. Allah ametukataza na tukaanza kutwezana, kushushana vyeo hata katika memba, mtu akaanza kumzungumza shekhe mwenzake, na hakuna ubaya ulioje kuliko mashekhe kwa mashekhe, jinsi ambavyo tunavyonangana mpaka katika memba. Inafikia kipindi kila shekhe awe na kundi lake na kumuona shekhe mwenzake hafai. Inawezekana ukawa shekhe mkubwa lakini si mtendaji, akawepo mtu mdogo kabisa akawa anajitolea, anajituma, anajitoa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ukamdharau shekhe huyu mdogo kwa sababu tu umeelewa yuko mutawasita, hakufika jamia. Anachoangalia Allah, wa qul imalu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna ila akhiri aya. Allah anasema, sema fanyeni, ataona Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na waumini nao wataona. Fanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na hivyo kuona kwamba viongozi wenyewe hatupendani, mpaka waumini nao tumewajengea mapoti. Kuna watu wanafundisha elimu za ubaguzi, elimu za utengano, ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo hata kama atakuwa ni shehe kateuliwa akawa ni mufti wa Tanzania, inawezekana mtu kwa sababu ya udhehebu akawa asimkubali mufti wa Tanzania kwa sababu Mlolongo na itikadi aliyokuwa nayo na mtazamo aliyokuwa nao, anaona yule mufti siye, na hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hamkubali. Nani sasa ateuliwe? Akiteuliwa mtu fulani, basi tayari naye huyu hakubaliki, labda aje malaika Arrahman. Kwa hiyo inakuja hivi, hata katika siasa ziko hivi. Anaweza akawa rais kateuliwa, akachaguliwa, lakini watu wakawa hawamkubali. Anataka yeye awe yeye, na yeye hata nyumbani kwake pia anashindwa kuweza kuongoza nyumbani kwake. Ndugu zangu, Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Qur'ani inasema, na wale walio pamoja naye ni wakali kwa maadui wa Uislamu, wana nyoyo thabiti kwa maadui wa Uislamu, hawakubali kutukanwa Uislamu, hawakubali kuchezewa Uislamu, hawakubali kutukanwa viongozi wa Uislamu, hawakubali, lakini wanaoneana huruma wenyewe kwa wenyewe, kuonyesha ni jinsi gani walivyokuwa wenzetu wakimtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiishi pamoja kwa kuhurumiana wao wenyewe, kwa kupendana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tuondoe vifundo ndani ya nyoyo zetu. Kama utamuona mtu fulani hafai, wewe unafaa kwenye nini? Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Unapotaka kutaja aibu isiyokuwa yako, kwanza iangalie wewe mwenyewe. Vipi wewe umefaulu au hujafaulu? Vipi unamwangalia mwenzako? Alikuwepo mtu mmoja mkubwa katika wanawazuoni, alikuwa akimkuta mkijana mdogo anamwambia, anta afdal minni, wewe ni bora kuliko mimi. Kwa nini? Wewe hujafanya madhambi mengi kwa umri wako uliokuwa nao. Kutokana na umri wako uliokuwa nao, madhambi yako ni machache. Mimi umri wangu ni mkubwa, inawezekana nimefanya madhambi mengi. Na akikuta mtu mzima anamwambia anta afdalu minni, wewe ni bora kuliko mimi, kwa sababu umefanya mengi ambayo yamesababishwa na umri wako kwenda juu. Sasa leo mtu haangalii, akimwona mzee labda ana kasoro fulani kwa ibada yake, na sio kwamba afanye ibada, anafanya ibada, anamdharau na kumdhalilisha, anakosea yule katika ibada, anakosea, angefanya hivi, angefanya hivi, alitakiwa aishi hivi. Mfuate kwa utaratibu. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletwa kwa watu wote, sasa kama ameletwa kwa watu wote, kwa hao watu wake ndio kabisa. Huyu kasilimu, amezaliwa ndani ya Uislamu, anaswali, yuko msikitini, unagombana na ndugu yako aliyoko msikitini. Mama yako hata shahada hajui, baba yako hata shahada hajui, mkeo haswali, unamjengea chuki mtu aliyoko msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kavaa kanzu, kwa kanzu yake ndio wewe unamchoka, huna habari naye, unamuona hafai kwa sababu ya kanzu, kwa sababu ya ndevu. Hapana, acha itikadi ya kijinga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, yeye alikuwa rahim, arraufu rahim, mpole, mwenye huruma. Huruma yako, dini yako, utapata thawabu kwa huyu mlevi ambaye amelewa. Allah anakutazama, utakwenda kumlingania mlevi, utacheza naye mpaka atoke kwenye ulevi awe muumini kama wewe, au utamcheka na kutokumjali. Haswali huyu, utafanyaje ili aswali? Huyu anaswali, unagombana naye, asiyeswali je itakuwaje? Nahitaji tuweze kuchukua akili zetu na halafu tuzifanyie kazi, kwamba ikiwa anayefanya ibada ni adui yako, akosea kwa itikadi yako wewe unavyoiona, ukashindwa kumweka sawa, huyu asiyeswali ndio unayekaa naye ukamsema anayeswali, anayefanya ibada. Una akili nzuri wewe? Mpaka misikiti unaweza ukachagua kwamba msikiti fulani si swali kwa sababu uko hivi, wako hivi, wako hivi, lazima nikaswali msikiti fulani. Hii siyo itikadi ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na desturi hiyo, alikuwa na huruma hata kwa wasiokuwa Waislamu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma isipokuwa kwa wewe ni rehema kwa viumbe vyote.
Na hatukutuma wewe isipokuwa wewe kwa watu wote. Sasa wewe kama utakuwa una dhehebu lako unaliona ni zuri kuliko dhehebu jingine, jinasibu kwa Allah, usijinasibu kwa watu. Tafuta uwezekano wa yule ambaye hakufuati wewe, sema naye vizuri, ongea naye vizuri, mvute kwa maneno mazuri ili aweze kuwa kama wewe. Ndivyo inavyotakiwa, na huu ndio Uislamu. Lakini ikiwa wewe unakuwa kazi yako ni kuwasimanga watu, ni kuwacheka watu, ni kutoajali watu, hata mlevi ukimkuta anajisaidia choo kikubwa na kidogo pale barabarani, usije ukamwambia huyu ni kafiri anakwenda motoni tu. Wewe sio mwenye kubashiri wanaokwenda motoni wala wanaokwenda peponi. Anaweza akaja akafanya ibada yule, na wewe ukaja ukafia kwenye kifua cha mwanamke wa watu mzinifu. Ya Allah, tunakuomba hifadhi. Mwenyezi Mungu atulinde inshallah. Qala tabaraka wa taala, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.